Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zijazo, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu muhimu kabisa ambao watakuwa wanapata taarifa bila kuanza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa, kwa sababu mnakuwa mna uwezo wa kuzipata wakati wowote. Bana, nafasi ambayo unaweza kuwa nayo ukifanya hivyo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, pia inakuwezesha kuwa unapata ujumbe ama notification kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujitokeza. Basi bila wewe kuweza kuchelewa, unapata nafasi ya kuweza kuitizama. Bana, pia maoni yako ni muhimu, ukiniandikia hapo chini kwenye upande wa comments, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, pia wawakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika upande wa Tanzania. Unafahamu wako wawili, Simba pamoja na Yanga. Yanga unafahamu kwamba muda huu tunavyozungumza mpaka hivi sasa wapo pale nchini Afrika ya Kusini na wameshaweza kuwasili na tayari wameweza kupata hoteli na wameshaweza kupumzika kama inavyoelezwa, na unafahamu ya kwamba wameweza kuondoka takriban wachezaji 26 wakiweza kwenda pale kwa Madiba Pretoria pale Afrika ya Kusini kwa ajili ya mtanange wa marejeano ama marudiano kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya klabu ya Young African, ambapo Tanzania mchezo huu ulivyochezwa ulitoka sare ya 0-0, ambapo ulikwenda kushuhudia mtanange huo. Kuna nyota ambao waliweza kukosekana kwenye mchezo huo ambao uliweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo miongoni mwa nyota ambao waliweza kukosekana ilikuwepo ni kama Khalid Aucho, Pacome Zouzoua pamoja na Attohoula Yao Kouassi, ambapo kwa upande wa Attohoula Yao Kouassi unafahamu kwamba yeye aliweza kupata majeraha ya nyama za paja, ambapo aliweza kupata kuchanika, ambapo madaktari waliweza kueleza kwamba Attohoula Yao Kouassi aliweza kupata majeraha hayo na hivyo basi atakuwa nje ya uwanja kabla ya mtanange dhidi ya Mamelodi Sundowns katika ile hatua ya kwanza pale Dar es Salaam, ambapo majeraha hayo kama nakumbuka vizuri aliweza kuyapata katika mtanange wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC, mtanange ambao uliweza kuisha kwa Yanga kuweza kupoteza kwa mabao 2-1. Sasa taarifa ambayo imetoka kutoka kule Afrika ya Kusini, ambapo mtanange huo unakwenda kupigwa wa marudiano, ambapo utakwenda kushuhudia Yanga wakiweza kudondoka pale Pretoria dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo pia taarifa nyingine kwamba Mamelodi Sundowns na wenyewe leo wapo uwanjani wakiweza kucheza game yao ya ligi ya South Africa, huko ambako shirikisho lao limeweza kugoma kuahirisha mchezo huo kwa sababu wakisema kwamba wenyewe viporo vyao ni kama vimezidi, wana viporo vitatu, hivyo basi wanapaswa kuweza kucheza hiyo mechi. Na mechi leo ni tarehe 2, ambapo wataweza kupumzika tarehe 3 na tarehe 4, huko tarehe 5 ikiweza kupigwa game hiyo. Sasa habari kuhusiana na afya ya mchezaji hapa nazungumzia Attohoula Yao Kouassi ni kwamba madaktari wamejitahidi kila namna ya kuweza kuhakikisha anarudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini inavyoelezwa ni kwamba Attohoula Yao Kouassi pengine anaweza akakaa nje kwa muda kidogo kwa sababu ya kuweza kutibu jeraha lake ambalo aliweza kulipata hapo kwenye mchezo wa Azam FC, ambapo inavyoelezwa ni kwamba beki wa pembeni wa klabu ya Yanga Yao Kouassi Attohoula ataukosa mchezo wa marudiano wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Pia inavyoelezwa ni kwamba bado jeraha lake lile linahitajika kuweza kupewa muda ili kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida ambayo alikuwa nayo. Lakini mtu mwingine ambaye taarifa ya afya zao za wachezaji ambao walikuwa majeruhi, mfano mtu kama Zawadi Mauya. Zawadi Mauya yeye anaendelea vizuri, yuko vizuri na madaktari wamesema kwamba ana uwezo wa kutumika kwenye mchezo huo wa marudiano. Pia mtu mwingine ni Khalid Aucho. Aucho unafahamu kwamba pia alipata majeraha, lakini siku ni nyingi ambazo zilizopita, lakini yeye unavyoelezwa ni kwamba alivyoweza kufanyiwa matibabu na akarejea uwanjani na sasa hivi ana uwezo wa kucheza kabisa kwenye mchezo huu. Na unafahamu kwamba mchezo uliopita aliweza kukosekana katika eneo la katikati, lakini ukuweza kuona no problem kwa sababu pale katikati alikuwepo Jonathan Mkude aka Nungunungu, ambapo alikiwasha kweli kweli, kwa sababu unafahamu Mkude ana uzoefu wa hizi robo finali kwa sababu amezicheza nyingi sana pale wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club kwa kipindi ambacho alipokuwepo pale Simba. Sasa tunazungumzia kuhusiana na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua hali yake ya kiafya, yeye kwa mujibu wa madaktari, baada ya kuweza kupata jeraha lake pale kwenye mechi ya Azam, mechi ya Azam ya ligi kuu, ambapo aliweza kuumia goti lake, akatolewa nje na akakosekana pia kwenye mchezo wa kwanza pale Tanzania dhidi ya Mamelodi wenyewe, ambapo madaktari wanasema ya kwamba kwa sasa Pacome anaendelea vyema na ana uwezo wa kutumika katika mchezo huo muhimu ambao Yanga wanahitaji kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo inavyoelezwa kwamba mtu pekee ambaye atakosekana kwenye huo mtanange itakuwa tu ni Attohoula Yao Kouassi, ambao pia wameenda naye kama sehemu ya kikosi, kwa sababu majeraha yake yanahitaji kuweza kutulia muda mrefu ili aweze kurejea. Kwa hiyo ndio maana umeweza kuona uongozi umeweza kuondoka naye ili pia kuondoa ile pressure kwamba kwa nini Attohoula Yao Kouassi ameweza kubaki nyumbani bila kwenzake kwenda, ama ni kweli ni majeraha, lakini kwa sababu ya kuweza kutotengeneza sintofahamu, ndio maana uongozi wa klabu ya Young African umeweza kuondoka naye Attohoula Yao Kouassi akielekea kule nchini Afrika ya Kusini. Tayari Yanga wapo wakisubiri kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kuweka miili sawa kujiandaa na mchezo huo. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii. Wewe umepokeaje kuhusiana na Attohoula Yao Kouassi kuweza kukosekana katika mchezo wa marudiano dhidi ya klabu ya Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo fainali, katika hatua ya pili ambapo itakwenda kujulikana mshindi ni nani na nani atastahili kusogea mbele na nani atastahili kurudi nyumbani kwenda kujipanga na michezo.